Jumatano ambayo imebarikiwa na mikono ya DJ Score. Amefanya vitu vikubwa sana. Cha kwanza ametuanzia kwenye milima ya Usambara, Tanga, Tanzania, kule Lushoto. Wale Wasambaa, kuna Msambaa mmoja Msambaa mmoja alienda kwa ndugu yake mjini. Hasa pale mjini wakapewa soda. Kwa kila akipewa soda unakuta wakitoa inatolewa kile kifuniko, wanapewa soda. Basi yule Msambaa mmoja akachukua kile kifuniko akaweka mfukoni. Wakati wa kuondoka anamwambia mwenzake, Mosie Nzabawa mbegu ya soda, anamwambia Osie, nimebeba mbegu ya soda, kwa maana kile kizibo, kwa sababu kila kifunguliwa soda kuna kizibo kinatolewa. Kwa hiyo basi hiki kizibo ndio mbegu yenyewe ya soda. Kwa hiyo ngoma ya kwanza ilikuwa ni platform kutoka milima ya Usambara, ikawa haitoshi bado tukaenda Nigeria, no wahala, hakuna tatizo kabisa. Tukasikia ngoma kali kutokea Nigeria. Tukatoka hapo tukaelekea Pwani Kibiti, pale ambapo Mario akafanya vitu vikubwa sana, anasema tunadunda mpaka 2028. Kaskazini mwa Tanzania Joh Makini naye akafanya vitu vikubwa sana, moja kati ya ngoma ambayo pia imeguswa kwenye playlist ya DJ Score. Ukisoma Biblia Takatifu, Mithali 8 mstari wa 17, Mungu anasema anawapenda wale ambao wanamfuata, na ambao wanamfuata kwa bidii wale ndo ambao wanapendwa zaidi. Mithali 8 mstari wa 17. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukija kugundua kwa uzuri kabisa, Mungu anapenda wale ambao wanampenda, na wale ambao wanamfuatilia kwa bidii ndo wale ambao watakuwa na maana kubwa sana kwenye siku ya hesabu. Na kama ambavyo mimi nakwambia siku ya leo ni kwamba wale ambao mnatupa nafasi ya kutazama Central Clouds TV, basi tuna vitu vikubwa zaidi kwa ajili yenu. Leo hii tutakuwa na upako mkubwa sana, Jubilee ya miaka 50, 1974 AICT Magomeni. Kanisa hili liliweza kuzinduliwa ama kutangazwa rasmi pale Magomeni katika jiji la Dar es Salaam. Africa Inland Church Tanzania, ambao leo tuko nao ndani ya Central Clouds TV, tazungumza kwa uzuri, kwa utuo na utuo, miaka 50 ya kanisa hili ambalo mambo makubwa yamefanyika. Tupate kufahamu kwa uzuri kabisa nini ambacho wao wamefanya ndani ya miaka 50. Safari hii ikoje? Changamoto zikoje? Mafanikio yakoje? Tazungumza ndani ya Central Clouds TV. Mimi ni mkulima mwenzako kutokea bonde la mto Kilombero, naitwa Farhan Kiham. Karibu tutazame Central kama ambavyo ulikuwa nasi kuanzia Clouds 360, Clouds E, The Spark, na hivi sasa ni Central Clouds TV mpaka pale ambapo tutatia nukta ama pale ambapo tutaweka tamati. Mimi napenda wewe ambaye unatutazama sisi na wewe ambaye unatutazama kwa bidii, ni mtu ambaye una nafasi kubwa sana. Karibuni sana ndugu zangu kutokea kanisa la AICT Magomeni, Dar es Salaam, Tanzania. Ni Central Clouds TV na tunazungumzia Jubilee ya miaka 50, na ambapo AICT Pastorate ya Magomeni Diocese ya Pwani weekend hiyo wana jambo lao kubwa sana. Na leo tuko na mchungaji Amos Mlagwa ambaye huyu ni mchungaji kiongozi msaidizi wa askofu Pastorate ya Magomeni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Karibu sana mzee wangu Amos Mlagwa ambaye ni mchungaji lakini pia ni msaidizi wa askofu Pastorate ya Magomeni. Ni kitu kikubwa sana. Nilikuwa napitia bio yenu pale ya Instagram ndo nimeona Mithali 8 mstari wa 17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanifuatao kwa bidii wataniona. Wale ambao watakufuata kwa bidii watamuona yeye ambao wamemfuata kwa bidii. Kwa nini tumetumia Mithali 8 mstari wa 17?
Asante sana mtangazaji kwa ajili ya siku hii ya leo. Kwa kweli mstari huo Mithali 8 mstari wa 17 umekuwa ni mstari wetu wa mwaka.
Ndio.
Huwa tuna mstari tunatembea nao kwa mwaka. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Ndio.
Ni kwa sababu sisi waumini, unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unampenda Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini si tu kuishia kumpenda, kumtafuta kwa bidii, kwa maana kwamba kwa maombi, unamtafuta kwa maombi, unamtafuta kwa kutoa sadaka kwa muda wako, kwenda kanisani, kushiriki kazi za kanisa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo bidii inayoonyesha ili apatikane, upate kumwona, kwa sababu hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameiahidi kwamba mkinitafuta kwa bidii, yeye atajionyesha kwa mtu anayemtafuta.
Ndio.
Yeah.
Kabisa. Tuna Tunaelekea kusherehekea miaka 50 ya jubilei ya kuanzishwa kwa kanisa la AICT Pastorate ya Magomeni, Dayosisi ya Pwani.
Ndiyo.
Safari ya miaka 50 mpaka hivi sasa, binafsi yako umedumu kwa miaka mingapi kwenye safari ya miaka 50 kwenye kanisa la AICT Pastorate ya Magomeni?
Miaka 50 ni miaka mingi.
Kabisa.
Kuanzishwa kwa kanisa hilo kama tunavyosema 1974 ni umri wa mtu mzima kama mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ni safari ndefu ya kuanzishwa kwa kanisa hilo, lakini pia limekuwa na viashiria pia vya kuanzisha makanisa mengi, lakini lilianzia hapa Dar es Salaam, tulikuwa tukisali pale DIT miaka hiyo kabla ya kurudi mahali tulipo Magomeni, kanisa kuu la Uaskofu.
Ndefu.
Na kwa kweli tumekuwa na mafanikio makubwa mno tangu miaka hiyo 50. Yeah.
Mwenyeji wa jubilei ya miaka 50 ni Askofu Philip
Yeah, Mafuja.
Mafuja Magwano, ambaye yeye ndo mwenyeji pale.
Yeah. Yeah.
Kuelekea miaka 50, jubilei ya miaka 50 ni safari kubwa sana.
Yeah.
Tumefanikiwa kumchunga mwana kondoo, tumefanikiwa kwa kiasi gani mpaka hivi sasa kama kanisa?
La, kwetu sisi tumefanikiwa. Tunao mafanikio makubwa. Mimi kufika pale nilifika mwaka 2018 mwezi wa 8. Kwa hiyo ukiangalia sasa ni kama miaka 6 hivi.
6.
Na kirudi nyuma kidogo tunaye mafanikio makubwa kwa maana ya kwamba tangu lianzishwe kama ulivyosema katika jiji hili la Dar es Salaam lilianza lenyewe, lakini polepole likaanza kupanda makanisa huku mikoa yetu ya Pwani tulikuwa na mikoa 16. Na miaka hiyo 50 mpaka ikazaliwa diocese nyingine tunaita diocese ya kati, yani ya Dodoma, ambayo inachukua sasa mikoa 10, na sisi huku Pwani tukabaki na mikoa 6, kwa maana ya kwamba Tanga, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara. Hiyo ndio tumebaki nayo. Kwa hiyo mafanikio makubwa ni kwamba tumepanda makanisa mengi, limejipanua kiasi cha kutosha, na tunaendelea tena na umisheni wa kuweza kujipanua zaidi. Hayo ndio mafanikio.
Kuelekea miaka 50 hiyo, maadhimisho sasa ya miaka 50 ya kanisa, kuna vitu gani ambavyo watu wavitarajie kuelekea maadhimisho hayo ya miaka 50? Sababu tunafahamu ni jubilee. Kwenye hiyo misa ama kwenye maadhimisho siku ya jubilee miaka 50, tutarajie vitu gani ambavyo kanisa imeandaa kwa ajili ya waamini wake?
Ya, matarajio makubwa kwanza ni kuwaleta waumini kwa pamoja. Hilo ni jambo kubwa, kutambua uwepo wa miaka 50 kwa safari ambayo tumekuwa nayo, na viongozi mbalimbali wamekuwa wakibadilika, wanahamishwa, wengine wanakuja hivyo. Kwanza ni kuwaleta pamoja na kutambua kwamba kazi kubwa ya miaka 50 ambayo tumekuwa nayo, waumini watambue na kuwa na umoja kwamba tulikoanzia ni nguvu ya Mungu tu ambayo imetufikisha mahali hapa. Hilo ni jambo la kwanza, na yule upendo uliotuunganisha, umoja wetu tuliokuwa nao. Na hiyo sasa, jambo jingine ambalo katika miaka hiyo 50 na kanisa au waumini watarajie, tutakuwa na ibada nzuri, ibada ya kumshukuru Mungu wetu, ibada ya kumsifu na kumuinua, na tutakuwa na sadaka ambayo tutaitoa kwa siku hiyo. Kwa hiyo ujio wa maaskofu wetu wote 7 kwa dayosisi zetu 7 watakuwepo, kwa maana ya kwamba askofu mkuu wa kanisa letu ile la Africa Inland Church Tanzania atakuwepo na makamu wake atakuwepo na maaskofu wengine. Lakini sio hivyo tu, tumebahatika pia na mkuu wetu wa nchi, rais wetu Samia amekubali kushiriki naye katika misa hiyo. Tutakuwa naye Jumapili inayokuja tarehe 27 katika ibada yetu hiyo. Kwa hiyo tunaitazamia kuwa ni ibada ya baraka sana sana katika kwetu sisi wana AIC Magomeni.
Ukisoma Matendo ya Mitume huwa wanazungumzia sadaka, wanazungumzia sadaka na ibada, kwamba hivyo vyote ndio vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipokea. Ukisoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Kama ambavyo hivyo tumezungumza kwamba kuna umuhimu wa waumini kutoa sadaka.
Kuna mchakato wowote kuelekea Jubilee, kanisa labda linahitaji waumini waweze kuchangia kama sehemu ya sadaka, na mchakato ukoje?
Yeah. Kwa kweli sadaka ipo. Sadaka ipo. Tumejipanga vizuri na kuhamasisha. Kwanza sisi wenyewe waumini tumejihamasisha ili tuwe na sadaka siku hiyo. Na sadaka yetu tumelenga ili kukamilisha kanisa letu hilo la uaskofu ambalo tumetarget tupate milioni 300. Kwa hiyo sisi wenyewe tumejipanga, tumealika wageni mbalimbali, marafiki zetu, wapendwa wetu na watu wengine tu ambao sio washiriki wa kanisa ambao lakini wana moyo wa kugusa kumtolea Mungu. Maana katika kutoa walishagundua kwamba kuna baraka. Kwa hiyo wanakimbilia hizo baraka kwamba zisiweze kuwapita. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na sadaka ya matoleo kwa ajili ya kukamilisha kanisa letu hilo kuu la uaskofu, na kutakuwa na hiyo sadaka ya kumtolea Mungu.
Sawa sawa. Kwa hiyo mchakato, labda kuna namba kwa watu ambao labda hawapo Dar es Salaam, yupo Tabora, yuko Mwanza, yuko Mbeya, yuko Dodoma, lakini anatamani kuwa sehemu kwamba nitoe sadaka yangu sehemu ya ujenzi wa kanisa, sehemu ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Wanafanyaje hao? Kuna namba ambazo wanapaswa, zipo ambazo mmetoa za kuchangia?
Yeah. Kwanza tunayo namba ya bank ambayo nitaitoa hivi karibuni, na pia tunayo kwa njia ya mtandao wa M-Pesa na yenyewe tunayo, nitaisoma muda kidogo hapa nitaiandaa. Kwa hiyo tumejitayarisha kwa maeneo yote. Aliyeko mbali anaweza kuchangia kupitia kwa njia hiyo, anaweza kwenda benki akaweka hela yake na baadaye akatupigia simu na slipu yake akatutumia na kuonyesha kwamba nami nimeguswa kwa mtendo.
Ndio. Kama ziko tayari, kama msaidizi wako unamwona pale angetukabidhi, hata ukileta simu tu hakuna tatizo, ili ziweze kusomwa ili wana kondoo waweze kuchangia. Mwingine yupo Kagera, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Lindi.
Yeah.
Kwa hiyo dayosisi ya Pwani, so swala la dayosisi ya Pwani pekee, kati sehemu yote wanapaswa kuchangia, wawe sehemu ya mchango,
Sawa sawa.
kama ambavyo tunaweka sawa hapo kwa ajili ya kuweza kupata hizo namba ili watu kuwa sehemu ya mchango, kutoa mchango wao sehemu ya ujenzi wa kanisa, kwa sababu dhima kubwa kwenye Jubilee ni kuhakikisha kwamba ujenzi wa kanisa unakamilika kama ambavyo umezungumza, kanisa la kiaskofu. Kwa labda ungezisoma hizo namba sasa ili watu waweze kuweza kuchangia.
Yeah, ninazo namba hapa katika benki yetu ya CRDB. Akaunti yetu ni 0150 42 73 51 400. Hiyo ndiyo namba yetu ya CRDB. Kwa hiyo akiweka kule atakuwa amefanya jambo la maana na Mungu atakwenda kumbariki kwa sadaka yake hiyo aliyoitoa. Yeah.
Na mtazamaji wa Central Clouds TV, wanakumbusha sana, Biblia inakumbusha kutoa sadaka yako kwa imani. Kwa imani kabisa toa sadaka yako. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 4, kuna kile kisa cha Habili na Kaini kama sikosei.
Yeah. Yeah.
Habili alitoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kaini.
Umeona bana, eh? Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza likawa ni 500, lakini ndio iliyo bora kwamba katika 1000 ulionayo umetoa 500, umetoa nusu ya utajiri wako, imetoka moyoni.
Yeah. Yeah, kwa sababu inatoka moyoni. Yes.
Katika milioni umetoa 500, maana yake ndo hayo ya Kaini na Habili.
Kabisa.
Habili ametoa dhabihu iliyo bora kwa sababu imetoka moyoni na ndio alionayo.
Yeah. Yes.
Na mwingine anakuta na nyingi lakini anatoa 500 kwenye milioni. Kwa hiyo toa sadaka kutoka moyoni. Kwa hiyo namba imetolewa tuweze kutoa, irejee.
Yes.
Sasa irejee tena hiyo namba ya jina ambalo litatoka kwenye hiyo account number ya CRDB. Jina ambalo litatoka, na nimeona post yenu hapa pia kama sikosei, nimeona kuna post yenu kwenye Instagram yenu pale. Mmeweza kutoa namba pia.
Wakati huo tunatizama pia lengo ni wana kondoo waweze kuchangia, waweze kuwa sehemu ya kutafuta ufalme wa mbingu. Vitabu vinasema, vitabu vitakatifu vinasema ni ibada na sadaka. Kwa hiyo CRDB Bank account number ambao umeitaja, watu wanapaswa kutoa. Jina linatoka nani?
Jina litatoka AICT Magomeni.
AICT Magomeni.
Magomeni. AICT Magomeni.
Magomeni. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji wa Central Clouds TV, ndivyo kama ilivyo kuelekea jubilei ya miaka 50 ya kanisa la AICT Pastorate ya Magomeni. Unaweza ukatuma mchango wako, ukatuma sadaka yako kuhakikisha kwamba ujenzi wa kanisa unaweza kufanyika, lakini pia harakati za imani ziweze kuendelea kufanyika. Ibada itaanza muda gani?
Ibada siku hiyo tunatarajia ianze saa 2 kamili za asubuhi na tumalize muda mzuri saa 6:30 mchana.
Ndio. Na mgeni rasmi atakuwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu.
Samia Suluhu Hassan. Neno lako kwa waumini?
Yes. Ninawaomba tu siku hiyo tujitokeze na tuje mapema kabla ya mgeni wetu hajafika, tufike mapema. Ingependeza saa 1 kamili watu tumesha keti kwenye viti vyetu ndani ya kanisa, mahala ambapo tumeandaa pazuri sana na tayari kusikiliza ratiba inavyoendelea, na tuungane na mgeni wetu rasmi kumtia moyo ambaye amekuja kuungana nasi katika ibada hiyo.
Kanisa liko Magomeni pale pale, kwa maelekezo ya location.
Liko Magomeni, ya ukifika Magomeni Mikumi kwenye vituo ni mita kama 200 tu, tuko opposite na shule ya msingi inaitwa Mikumi.
Shule ya msingi Mikumi.
Mikumi. Yeah.
Sawa sawa. Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 24. Tunapaswa kutangaza mema, tunapaswa kulitangaza neno la Mungu, tunapaswa kuhakikisha kwamba yale yote yaliyo mema tunapaswa kuyatangaza kwa ajili ya kuokoa vizazi na vizazi. Shukran sana mchungaji kwa kuja kuzungumza nasi ndani ya Central Clouds TV, na Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi kwenye yale ambayo mnaenda kuyafanya ili aweze kwenda kwa usahihi kabisa.
Asante.
Tuendelee kutuma sadaka kwenye hizo account number imetumwa ya CRDB, lakini pia tukumbuke ni tarehe ngapi?
Tarehe 27 Jumapili wa 10.
Tarehe 27 mwezi wa 10, Magomeni pale kanisa la AICT Pastorate ya Magomeni, Dayosisi ya Pwani.
Yes.
Mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Kutokea hapa tunaelekea kwenye rada na Asia Matona yuko tayari kutusomea rada, taarifa mbalimbali za kihabari ama chakula cha kihabari zilizojiri kuanzia asubuhi ya leo mpaka hivi sasa, tuweze kupata kwa utuo kabisa. Na hii ni Central Clouds TV, mkulima kutokea Morogoro Farhan Kiham. Nilikuwa na mchungaji ambapo tumezungumza mambo kwa uzuri kabisa. Rada inafuata.